Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na yaliyoibuka bwana, baada ya Mimi Mars kuwa amezungumza hivyo kwamba yani ametoa caption ambayo yule caption ikatafasiriwa kwamba maybe kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa ni jibu kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond kusema kwamba Mimi Mars siku zote waga anamliaga timing, lakini waga anafeli na ajui ni wapi ambapo Diamond aga anafeli.
Huwa anafeli.
Ilikuwa ni maneno ya Diamond zamani sana kitambo, unaona. Sasa Mimi Mars yeye akaja akaandika kwamba palipo na upendo siku zote hapana uoga. Kwa manake huenda Diamond amekuja kusema kwamba anamliaga timing na huyu Mimi Mars hajawahi kuona chochote. So hajawahi kuona kwamba Diamond labda anamfukuzia na nini, kwa akahisi labda huyu jamaa ananiogopa.
Kwake. Diamond anaonyesha kitu chochote. Okay.
So ndio maana akaja akasema kwamba palipo na upendo siku zote hapana uoga. Unajua mtu ukimuona labda huyu ni mtu wa dini sana, alafu wewe ni Mnyamwezi, unashindwa jinsi ya kuingia.
Yeah. Jinsi ya kumwingilia unakuwa unaogopa. Sasa huyu kweli nikikaingilia kwanza au anaweza akakataa, nikawa tena nimeaibika mimi. Unajua sita kama ukikataa leo unajichukulia unaona kwa sababu na mkosi gani mpaka naweza kukataliwa. Umeona? Kwa hiyo labda alikuwa na sita, anasema da, ngoja tu nimwache kwanza. Lakini ndio hiyo siku labda akaamua afunguke. Akaandika ile caption na labda watu alichukulia kiutani, lakini wakichukulia serious.
Yeah. Kuna wengine wanachukulia serious. Yeah.
Umeona?
Sasa anasema kwamba upendo kamili siku zote hufukuza uoga, basi mtu mwenye uoga hajakamilika bado katika upendo, kwani uoga huhusikana na adhabu. Alafu akaweka pale ni amekoti katika Biblia, kitabu cha Yohana. Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba kaka Diamond anasema kwamba anakuelewa kinoma noma. Sisi mashabiki wa WCB Wasafi tumekukubali kukukaribisha WCB Wasafi.
Kwamba kaka Diamond amesema kwamba anakuelewa. Kwa maana yake eti sisi Wasafi tumeshaukaribisha.
Anakuelewa sana.
Watu wana mambo, wako watu wana speed ya hatari. Kwa hiyo washakubali shemeji tayari aingie mjengoni.
Yeah.
Da.
Kuna sasa kwamba Simba anakuliaga timing, kwa hiyo kijilesi tu kibendi.
Da. Mzee wa kupiga vibendi.
Anasema kwamba Simba anakulia timing, kwa hiyo kijilesi tu.
Unapigwa kibendi kama wengine wote wakina Walembo, wakina Tanasha
Hivi vipi bwana ikija kutokea kwamba Mimi Mars kapigwa kibendi na Diamond?
na Simba.
Unajua sio ajabu kwa sababu ya Mungu ni mengi, au sio?
Ai. Yeah, of course, you know, inawezekana na hakuna mtu yote wa kuzuia kile kitu kwamba asipigwe kibendi. Unakuta hata mwanamke anamuelewa mshikaji.
Kweli?
Unajua? Unakuta anamuelewa, yani hata kama Diamond alikuwa anaandika kiutani, lakini kumbe yeye mwanamke anaelewa. Unaona? Au mwanamke amuelewi, kumbe Diamond alikuwa anaandika anamaanisha. Kwa maana kile kitu alichokiandika pale alikuwa anamaanisha kabisa. Kwa hiyo vyote unajikuta wote anamaanisha kushangaa DM sasa kucheza vipi sasa Simba mimi Mimi Mars nini nini nini, kama ni kweli.
Okay.
Kwa hiyo vipi ulichokiandika kile kunamaanisha au vipi? Unaona? Kwa Diamond anatoa hivi na uko serious sasa yeye. Basi fresh yanaanza mahusiano na Diamond yoga acheleweshe kupiga mimba. Yaani yeye yuko speed sana kwenye mimba. Si ni kwa nini jamaa yule ni hatari sana.
Ana damu ya mimba.
Ana damu ya mimba yule tuseme. Yaani yeye mara moja tu na nile roho nini? Mbegu zake zinaanza kushikilia roho na mtoto pale moja kwa moja.
Huyu anasema kwamba mkubalie basi jamaa yetu. Watu wanamuomba, wanaanza kumtongozea.
Wanamuomba Mimi Mars. Wanaanza kumsaidia Mondi. Kwa hiyo Mondi alikuwa na woga.
Unajua wale mashabiki ndakindaki wanakuwa na wewe kwenye kila hatua.
Sasa mashabiki ya kabisa.
Kwa hiyo maana yake hapa anamsaidia jamaa aweze kuopoa mzigo.
Wanamsaidia kwamba chukua basi mapema, mkubalie ndugu yetu, maana hadi ameamua kufunguka mbele ya watu, mbele ya followers wake milioni 10. Alafu wewe leo hii kuja ukimchunia, lakini ndo huenda akaja kuwa makubwa zaidi. Ukashangaa shemeji yetu Vanessa tena anakuwa, yani Vanessa anakuwa ni shemeji wa Diamond, alafu Mimi Mars anakuwa ni mke ya Mondi.
Mke ya Mondi, au sio? Kuna huyu hapa anasema kwamba komenti zinachekesha sana ise. Kuna anasema kwamba Chibu aishakubeba, usiwe na uoga, unazalishwa afu unaachwa, wewe atakuacha tu.
Hicho Diamond
Watu tayari wameshaanza kuweka laana.
Diamond hicho ndo kishamchafua, Kwamba unajua wanawake wote aliokuwa anaishi nao, tukimtoa Hamisa kwa sababu Hamisa yeye hakuwahi kuishi naye. Wale wakina Zari Tanasha amewazalisha afu wakaachana. Huyu naye kaja akazaa ameachana. Na Hamisa pia amezaa naye afu hawako wote.
Kwa hiyo inaonekana ni hii dola kwamba Diamond aga na kazi yake ni kuzalisha afu anaacha lipo sana. Kwa hiyo inaonekana ni ndo kazi yake kuzalisha na kuacha, lakini sidhani kama yuko hivyo.
Huyu mwingine anasema kwamba dada, leo usiku utakapokutana na Diamond basi mfosi avae mpira, maana Tanasha, Hamisa na Zari wote wanahangaika na watoto wao.
Da. Kwa hiyo yani wala watu. Kwa maana yake kwamba leo usiku utakapokutana, kwa maana yake tayari yani leo mlazimishe Mondi avae mpira, maana unaona kina Hamisa, Tanasha na Zari wanahangaika na watoto wao.
Tayari wako la Tanasha.
Kwa maana yake la watu. Yaani watu wanaga dogo. Yaani anaoliongea Simba anahisi kama vile anamaanisha.
Yeah.
Kumbe kwamba hanaga utani, yani anachokiandika kinakuwa kiko serious. Wakati mwingine ni jokes tu, anatania, maisha endelee, unajua.
Kumesa kwamba mama Simba anakupenda sana maidada. Kwa kwamba Mondi kafa kaoza kwako. Kwa kwamba acha kumtesa Simba wa Tandale. Kwa kwamba tuseme ndo hujaona Simba kaandika nini au?
Yaani comment zote ni Simba nini, Simba nini, lewa. Kwanza ni hadi mwenyewe anashangaa, hata kama alikuwa hajamaanisha, akipita kwenye comment anaanza kushangaa mbona wote hivi hivi nini nini, hata kama alikuwa hajaiona ya Mondi, tuseme alikuwa hajaiona alivungia, basi kuna tajua kwamba Diamond aliandika nini.
Hatari.
Sana.
Kuna kwamba relax man. Si, anasema kwamba relax, yule mtu sio mtu mzuri. Anajuaga kusifia tu basi.
Alafu ukijichanganya tu unapigwa kimimba. Unatulia.
Kwamba anajua kusifia.
Anajua kusifia sana yule Mtoto mzuri huyu, mtoto mashallah, mtoto umebarikiwa na ninakuhitaji kwenye himaya yangu ya Wasafi.
Katoto karembo. Kuna sasa kwamba wifi karibu Safina se. Kaka yetu anateseka sana. Tumechoka kumuona single, hatujamzoea hivyo. Ila usishike mimba please.
Ushauri huo kwamba kwa hiyo akienda pale yeye hata kama anaolewa asishike mimba. Maana yake aende tu club burudani, kama anafanya muziki afanye muziki, lakini asibebe mimba, maana akibeba mimba kuna hatari ya kuachwa kwenye mataa. Mtu anapita hivi. Lakini Simba yuko hivyo bana.
Kwani Tanasha asingekuwa amezaa hivi asingekuwa ameachana na Mondi?
Hatujui kwa sababu kuruzi mtu interest hatujui ni kwa sababu ya kuzaa au ilitokeaje. Yaani labda kila mtu unajua hata sometimes hata ile kama wanavyosema wenyewe kutokumit, yani huyu hapa anaongea hivi anaongea hivi. Hata kama kwa kuna mwingine anaweza kusema da hadi najuta kuzaa na wewe kabisa. Yaani kila kinachokuambia unakuwa na mawazo nayo hivi, yani najuta hadi kuzaa na wewe. Hata kama angekuwa hajazaa maana yake wakaanza kwenda hivi against, wakasema hata hivyo sijazaa na huyu, wewe kama vipi pita hivi ya. Lakini kidogo hata ile ya kuenda ile ya kunani ya kubeba mimba ilimfanya akae muda mrefu. Huenda angekaa muda mfupi sana kama asingekuwa na mimba. Ngoja, huyo shapoteza, atumiti yani sasa hivi naona kila mtu anaongea la kwake, mimi nikimwambia hivi anaongea hivi. Kwa bora tu achole.
Huyu hapa anasema kwamba Mimi Mars, mbona kama umetoa majibu kwa Mondi?
Of course, maana ujumbe ule ni kama jibu la kwa Mondi. Kabisa.
Huyu mwingine anasema kwamba dada umejibu kwa nini? Unasema kwamba umetufungulia kodi aisee. Unasema kwamba mke wa Chibu. Hey, washaanza na kuita mke wa Chibu.
Hata ishafika mbali.
Unasema kwamba chombo ya Simba. Unasema kwamba ungejaribu kumuonea huruma mtoto wa watu wewe mdada.
Simba mwenyewe anateseka.
Kuna sasa kwamba sawa shemeji yetu. Kuna sasa kwamba Simba anakupenda sana. Kuna sasa kwamba ko unakotaka kwa hiyo unataka kumwambia Diamond aweke vitu vyema au? Kwamba pangilia
Apangilie mambo yake, asiogope.
Asiogope.
Uoga sio kitu kizuri.
Kuna sasa kwamba anasemaje huyu shemeji, moja kwa moja kwa Diamond Platnumz, ushindwe ashindwe yeye tu, kashaambiwa aondoe uoga, azamishe ndoano avue samaki. Na mimi nimemuelewa vibaya mno. Au wadau mnasemaje? Kwamba huyu tayari kashaenda kwa Mondi kwa sababu amesema Diamond inabidi aondoe uoga.
Palipo na upendo hakuna uoga.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.